Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nitakuomba subscribe. Hii ni Rabaone TV, mimi ni kijana Nasra wa Rabaone TV. Na leo nina swali la mdau anauliza kwamba je, hizi sabuni za manjano zipo za aina ngapi ya sabuni za manjano? So nimekuja nimuonyeshe au nimwambie aina za sabuni zilizopo, na kwa niaba ya watu wote ujue aina za sabuni za manjano zilizomo. Kuna aina tatu ya sabuni za manjano ambazo zipo na watu wanatengeneza aina hizi. So aina ya kwanza ya sabuni ya manjano hii inatengenezwa hii inakuwa ni sabuni ya magadi tu, lakini inabadilishwa au inawekwa rangi au inatiwa rangi na kubadilika kuwa ya njano. Na sabuni hii kwa kweli japo haiwekwi kitu chochote, inawekwa tu rangi ya njano, lakini ina bei. Sawa? Ina bei. Hata tuchukulie mfano watu wanaozalisha kule Sido, watu wanaozalisha Kigoma Sido, kuna tofauti. Kuna sabuni za magadi za rangi ya bluu na nyeupe zina bei yake, sawa? Zina bei ya kuanzia shilingi 20,000, 22,000 hadi 24,000, sawa? Lakini ile katoni ile ya sabuni za manjano na zile sabuni ambazo zimewekwa rangi ya njano tu inakuwa ni shilingi 30,000, 28,000. Hapo umepunguzana sana kwa shilingi 28,000, lakini bei kabisa huwa ni shilingi 30,000. Kwa hiyo uone kuna tayari pana utofauti hapo, ni kwamba ina manjano tu, sawa? Imewekwa rangi ya njano tu, so niseme kwamba imewekwa rangi ya njano tu, lakini inauzwa kwa bei kubwa mno, na sijui ni kwa nini, sijui ni kwa sababu ya ile rangi au ni kwa sababu ya kitu gani, sawa? Hiyo iko hivyo. Na kuna nyingine ya pili ambayo hii aina ya pili ambayo hii yenyewe inawekwa manjano na inaongezewa tena rangi ya njano, sawa? Inawekwa manjano na inaongezewa tena rangi ya njano. Hiyo ni aina nyingine ya pili. Na kuna aina ya tatu, hii yenyewe inatengenezwa kwa manjano tu, haiwekwi rangi. Hii inatengenezwa kwa manjano na inaongezwa tena vitu vingine kama vitamini E, vitamini C na mambo mengine huko mbele. Japo hata hii namba mbili na yenyewe inaongezwa baadhi ya vitu, inategemea sana na mzalishaji mwenyewe atazalisha kitu cha aina gani. Kwa hiyo nikwambie kwamba kuna aina tatu ya hizo sabuni za manjano ziko hivyo. Na leo hii nimeona nije nikuonyeshe kabisa huku nafasiria aina tatu za manjano na nikuonyeshe kabisa aina mojawapo ya manjano ambayo sisi tunatengeneza sana. Kama unavyojua kwamba sisi ni watu mara nyingi tunatengeneza sana vitu vya asili na ndo tulivyo, ndo kitu tunachokifanya sisi, kwamba sisi tumekuja kufanya nini? Kwa tunazalisha vitu vya asili tu. Unajua ubora wa vitu vyetu vya asili tunavyozalisha sisi, hata kisipokusaidia hakiwezi kukuzuru pia, sawa? Kwa bwana alitumia sabuni ya kina fulani au nitumia sabuni ya Rabaone, haikunisaidia chochote, lakini niongezea kitu fulani, haitofanyika hivyo. Isipokusaidia na haitokuzuru pia. Ndio uzuri wa sabuni zetu sisi, maana ni hamna chemical. Sabuni zetu sisi hakuna chemical kabisa tunayotumia. Na leo hii nina sabuni za manjano, ningependa sana utambue sabuni hizi za manjano. Angalia rangi ya sabuni hizi, sawa? Angalia rangi ya sabuni hii hapa, alafu angalia rangi ya sabuni hii hapa. Tayari nadhani unaona kuna tofauti hapo. So, ndio maana mimi kuja kukuonyesha kwamba uangalie rangi za hizi sabuni zilivyo. Unaona njano hii na unaona njano hii, binafsi yako tayari unajua kuna tofauti. Ipi ni manjano na ipi sio manjano. Tayari umeshafahamu ipi ni manjano na ipi sio manjano. Hii ni manjano namba 2 niliyoongea kwamba ina manjano lakini inaongezwa na rangi. Ndio hii hapa. Na hii ndo ile aina ya tatu niliyoongea kwamba yenyewe inakuwa ni manjano peke yake. Kwa hiyo hii ndo rangi halisi ya manjano. Nenda sokoni au nenda sokoni kwa wale wanaouzauza mboga mboga nini viungo, sasa viungo, uwaambie bwana nahitaji manjano, uangalie sasa rangi ya manjano au uangalie manjano ikoje. Hii ndo manjano halisi. Kwa hiyo hii ndo rangi halisi ya sabuni ya manjano. Kwa hiyo mtu asikudanganye au usidanganyike kuhusiana na manjano. Rangi ya sabuni ya manjano ambayo ina manjano tu, haijaongezwa kitu chochote au haijaongezwa rangi yoyote, inakuwa hii hapa, na iliyoongezwa inakuwa hivi hapa. Kwa hiyo tayari hapo kuna vitu viwili tofauti, lakini zote ni manjano. Sawa, nimekuambia zipo tatu, zote ni manjano, inategemeana wewe utapata manjano ipi, na ndo kama nilivyokuambia kwamba Kuna ile ambayo inatengenezwa mfumo wa sabuni ya magadi, inabadilishwa rangi tu, ina gharama, japo haina chochote lakini ina gharama. Sasa ushangae ni ya magadi lakini imewekwa tu rangi ya njano lakini ina gharama. Hii hapa ni ya manjano, hii hapa ni ya manjano. Kwa ni hivyo, unajua ni wewe sasa ipi utakayoipata kati ya manjano hii manjano kabisa original au manjano hii nyingine ambayo nimeiongelea. Ni wewe tu utapata ipi. So mimi ningependa sana niongelee sabuni yetu sisi ambayo ndio hii hapa. Hapa ipo kwenye mche, hapa ipo kwenye kipande. Kwa hiyo unaweza ukataka kipande ukauziwa au ukataka mche mzima mzima. Pia tunauza jumla na rejareja, nilikuwa sijawaambia. Tunauza jumla na rejareja. Na kitu kingine pia ukihitaji tukutengenezee sabuni kwa kama labda una product zako wewe za mafuta za nini unataka uwe na sabuni pia. Pia tutakuzalishia sabuni zenye jina lako, kila kitu cha kwako. Yaani sisi ni watengenezaji lakini mmiliki atakuwa ni wewe. Kwa kama unahitaji hilo basi namba zetu zinapita kila muda hapo kwenye WhatsApp za WhatsApp, sorry, unaweza kutuandikia na tukaangalia jinsi ya kukusaidia au kukuzalishia bidhaa hizo hapo. Leo nitaka tuongelee, japo nimekuja kuongelea aina za sabuni ya manjano, lakini nimetaka tuongelee sana kuhusiana na hii sabuni yetu ya manjano. Hii ni sabuni yetu ya manjano na ni manjano OG. Hii haijaongezwa kitu chochote, haijaongezwa rangi, haijaongezwa sijui kitu chochote, bali imewekwa virutubisho vya kuifanya sabuni hii iwe manjano sasa original. Sabuni hii kuna nini? Sabuni hii imetengenezwa kwa mfumo wa sabuni yetu hii ya manjano imetengenezwa kwa mfumo wa nini? Mfumo ambao imeongezwa virutubisho, sawa? Imeongezwa virutubisho na virutubisho ni vingi ambavyo vimetiwa humu ndani. Tena nakutajia kimoja baada ya kingine uone virutubisho vilivyowekwa kwenye hii sabuni yetu sisi ya nini? Ya manjano. Na kitu cha kwanza ambacho kimewekwa humu ni ubuyu. Sawa? Sabuni hii imewekwa ubuyu na hata ukiangalia, sawa? Ukiangalia unaona kama ina madoti madoti meusi. Madoti madoti fulani teusi teusi teusi. Sawa? Sabuni nzima. Huo hapo ni ubuyu. Na umewekwa ubuyu kabisa, ubuyu kabisa OG kama tunavyofanyaga sisi. Sisi tukikwambia bwana tumeweka kitu fulani lazima tumekiweka. Na labda nikuonyeshe ubuyu wenyewe ni huu hapa. Sawa? Huu ndio ubuyu umewekwa kwenye hii sabuni. Ni ubuyu kabisa original. Huu hapa. Tumetwanga, tukatwanga, tukachukua, tukapekecha nini? Tukachekecha, sorry, tukachukua unga, tukawa tumeweka. Hiyo ni kitu ya kwanza ambayo inakuwa imewekwa humu. Kuna kitu kingine ambacho kinakuwa kimewekwa humu ni udongo. Sawa? Unaweza kuongea ni udongo, mimi nauita ni udongo, lakini una jina lake kabisa halali. Huu ni udongo, lakini sio udongo kama udongo wa chini tu kwamba ukachote udongo uweke, hapana. Huu sio udongo wa chini. Utautafuta. Ya, huyu hapo udongo na wenyewe upo, umewekwa kwenye hii sabuni. Kuna vitamini E, wote hizi tunazifahamu. Ya, kuna olive oil, tumetumia olive oil, sisi hatukutumia kwenye hii sabuni, tumetumia olive oil, hatujatumia glycerin, sawa? Tumetumia olive oil kwenye hii sabuni. Kwa hiyo hii ni kitu konki. Humu tumetumia huyu hapa tunamuita baba wa meza. Tunamuita baba wa meza ambaye anaitwa Ra White. Ra White hii hapa ya. Hii hapa ni Ra White. Nadhani wengi mnaijua na wengi mnaiulizia sana. Ipo na inapatikana, Ra White ipo. Kwa hiyo hivi ni vichache ambavyo vipo kwenye sabuni hii hapa, japo ni vingi. Humu kuna mchanganyiko wa vitu 14 ambavyo vipo humu, ila nimekuonyesha tu baadhi ambavyo nilikuwa navyo kwenye site, nimeona nikuonyeshe hivyo hapo, lakini vingine nitakuja niviongelee hata siku nyingine. Kwa hiyo sabuni hii hapa katika sabuni za manjano ambazo unaweza ukaitafuta na ikakusaidia kwenye ngozi yako, au ukaiuza na ikakupa matokeo mazuri, au ukaitumia mwenyewe ikakupa matokeo mazuri. Hii hapa ni sabuni ya manjano ambayo unaweza ukaitumia na ikakupa msaada mzuri sana kwenye ngozi yako, kwa maana imetengenezwa kiasili na ni asili kabisa. So yeah.
Tunauza jumla na rejareja pia tunauza. Ukihitaji tuandikia tu kwenye namba yetu hapo, utaipata kwa rejareja na hata kwa jumla utaipata. Ni wewe tu unahitaji kwa aina gani, jumla au rejareja. Kwa nipende kusema kwamba labda nihitimishe, sijui nihitimishe, niseme kwamba sabuni hizi zinapatikana kwa mche, unaweza ukahitaji kwa mche hivi ukaipata, au unaweza ukahitaji kwa ambayo imeshakuwa kwenye pisi moja moja hivyo pia unaweza ukapata. Kwa hiyo vyote vyote utapata. Why offer hii unaweza ukaiwahi ukaichukua kwa bei kidogo ambayo ipo chini, lakini pisi moja hii pia unaweza ukapata, na ni pisi kubwa tu kama unavyoona, ni pisi kubwa tayari, ndio hiyo imeshawekwa logo, imeshawekwa muhuri, sorry. Ni pisi kubwa kubwa tu za kutosha na zina ujazo mzuri. Nadhani niseme ni hivyo, na kwa niaba ya watu wote na au kwa niaba ya mtu aliyeuliza swali niseme kwamba ndio hivyo kwamba manjano zipo za aina tatu tofauti, na lakini mimi binafsi yangu sasa ningependelea kwamba utumie manjano ambayo haikuchanganywa na kitu chochote, imetengenezwa kwa manjano tu kama manjano bila kuchanganya kitu chochote kile. Ningependa mimi sasa kwa upande wangu kwamba ukihitaji kutumia kitu kama cha manjano, hii ndio manjano ambayo ungetumia sana ili ikupe kitu ambacho wewe unakipenda, sawa? Ikupe kitu ambacho wewe unakitaka au kitakacho kufanya ngozi yako wewe ipate kulainika. Humu kuna vitamini E, pia humu kuna shea butter, sawa? Maana nimesema vitu vyote sitovitaja kwa kuwa vingine havipo site. Pia ipo shea butter. Kwa hiyo hii ni full package ambayo unaweza ukaitengeneza au ukaipata ukaitumia na ikakusaidia. Humu pia kuna asali. Kwa hiyo vyote viko humu. Hii ni package kubwa sana au ni package nzito sana ya hizi sabuni za nini, za manjano. Hata ukihitaji, nadhani utakapoitumia ndio utaamini kweli kilichokuwa kimeongeleka ni chenyewe au la. Kwa hiyo ni hali kama hiyo. Manjano, sabuni za manjano ambazo unahitajika kuzitumia ni zile ambazo zimetengenezwa kwa manjano kabisa. Sawa, hazikuchanganywa nini? Hazikuchanganywa rangi. Hizo ndizo sabuni nzuri sana za wewe kutumia, maana hizo ni manjano kama manjano yalivyo. Lakini zikishachanganywa rangi inaweza ikawekwa manjano lakini ya chini sana, yani inawekwa tu ya kunogesha. Lakini kama imewekwa manjano yenyewe ndo inabadili rangi ya ile sabuni, basi ujue hiyo ni sabuni ambayo itakuwa ni konki zaidi. Pia kama hii ya kwetu sisi tumeongezea nini? Tumeongezea vitu kama ubuyu. Wote tunaofahamu ubuyu. Wewe unataka nielezee? Nitakuja nielezee siku nyingine kuhusiana na ubuyu, na tutatengeneza kabisa sabuni ya ubuyu kabisa moja kwa moja. Hata hii ya manjano nadhani maandalizi yanaendelea, nadhani inaweza ikaletwa moja kwa moja mkaona jinsi ya kuitengeneza hii hapa ya manjano. Na ina mchanganyiko wa vitu vingi sana, vitu 14 kwenye sabuni moja ya manjano. Kwa hiyo ni hivyo. Na kama nilivyokuambia kwamba sabuni zetu zinapatikana jumla na rejareja, na tunaagiza Tanzania nzima, sawa? Tunaagiza Tanzania nzima kwa kutumia njia ya mabasi. Uhakika wa kuagiza sabuni na kukufikia upo kwa asilimia zote. Hii ni Rabaone, mimi kijana Nasro wa RABAONE TV. Kama ni mara ya kwanza, unaweza kugusa linki, pia unaweza ka like, unaweza ka share video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki pia. Tuungane hapo hapa hapa, tuungane hapa hapa RABAONE TV. Ni kijana Nasro, tuone video zinazofuata za mafunzo.